Siku ya tatu na ya mwisho mbele ya tume ya COCKAR, Waziri wa Ardhi James Orengo alisisitiza msimamo wake kwamba hoteli ya Grand Regency haikuuzwa chini ya sheria na kwamba lilikuwa jukumu la aliyekuwa waziri wa fedha Amos Kimunya kuhakikisha sheria imefuatwa.
Ultimately, if there is a mess at the central bank, the Minister for Finance will be questioned. He is accountable to Parliament in the conduct of all the departments.
Lakini wakili wa Kimunya Githu Muigai alikuwa na mawazo mengine kwamba wakati huu wote ilikuwa ni njama ya Orengo ya kummaliza Kimunya kisiasa.
In your hearts of hearts, you knew at all times that there was nothing that your cabinet colleague had done except that you were privy to a political campaign who saw that you were privy to a political campaign that you repeatedly made and was later made in Parliament that the Honorable Amos Kimunya must resign.
Did I say a word in Parliament? I was quiet, which is very unusual.
Orengo alimulikwa pale wakili wa Kimunya alimtaka kuthibitisha madai yake kwamba Wizara ya Fedha ilikuwa inamshinikiza kamishna wa ardhi kuharakisha ubadilishaji wa umiliki wa ardhi ya Grand Regency.
You are the first witness to come before this commission and allege that you met anybody, that there were pressures from the Treasury for the registration of the transfer. Do you repeat that as your testimony?
I repeat it because that's what the Commission of Lands told me.
Who told you that? Who told you that?
Commission of Lands told me.
Okay.
Orengo aliambia tume hii kwamba hakuwa na imani na wakadiriaji thamani wa humu nchini, huku akisisitiza kwamba hoteli hiyo ina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Esther Kahumbi, KTN Leo.